Mtazamaji wa Mwanamteule, bila shaka hujambo na karibu katika jukwaa letu hili la wazi ambalo mara nyingi tunakutana ili kujadili changamoto na mafanikio katika safari ya kimaisha hapa duniani, kiroho na kimwili. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana, jina langu ni Mwalimu Peter Maresa. Karibu. Ulishawahi kujiuliza kwa nini wanaume wengi hatuna maamuzi na tunapelekwa kasi katika mahusiano? Ulishawahi kujiuliza ni kwa nini? Unamkuta mtu ana mamlaka, ana umri wa kutosha, ana uwezo wa kujifanyia maamuzi, ana mali, lakini mahusiano yanampeleka mwendo kasi kiasi cha kwamba anampigia magoti mwanamke wa kawaida sana. Wengi hatujui kusema hapana. Kila mwanamke anayepita mbele yetu tunafikiri kwamba ni mwanamke ambaye tunaweza tukaingia naye kwenye mahusiano. Tunafikiri tukisema hapana tutakuwa tumewakosea heshima, ama tutakuwa tumejikosea heshima sisi wenyewe, ama tutaonekana kama watu wasio na uwezo katika mahusiano ama katika tendo la ndoa na mambo mengine kadha wa kadha. Kitendo hiki kimewapeleka watu wengi wakaendelea kuwa watumwa, hasa wanaume, na tukajikuta tuko katika eneo ambalo ni la hatari zaidi. Jifunze kusema hapana, maana kusema hapana sio dhambi, bali ni kuonyesha mipaka ya mtu mwingine kuingia katika himaya zako. Haijalishi ni himaya za kiakili, kwa maana ya kisaikolojia, kimaamuzi, kiutu, kiubinadamu na mipaka yako pia kiutendaji na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo jifunze kusema hapana ili uheshimike. Wanaume wengi hatujui kusema hapana, tunafikiri tutawakosea heshima ambao wamejitoa kwa ajili ya kutupenda. Lakini yule mwanamke akiendelea kuwa king'ang'anizi, huwezi ukatoka kwenye himaya yake, kwa sababu hatujui kusema. Wanaume wengi tuna njaa ya ngono kuliko njaa ya kuoa ama kumpenda mwanamke. Kimsingi mwanaume kinachompeleka kwa mwanamke, ukifunua akili yake, asilimia karibu 70 ni tendo la ndoa na si upendo. Alafu upendo huwa unafuatia baadaye, lakini mwanamke huwa unaanzia upendo alafu linafuatia tendo la ndoa. Kwa hiyo wengi wanaume tumezidi kuwa watumwa katika mahusiano kwa sababu tunaendekeza sana ngono kuliko upendo. Wanaume wengi tuko tayari kutoa fedha nyingi ili kununua ngono na si upendo ama kujenga mahusiano. Yawezekana hunielewi vizuri. Mwanaume yuko tayari kutoa pesa kwa ajili ya kununua tendo la ndoa, pesa nyingi tu, lakini hayuko tayari kutoa fedha kugharimikia upendo ama kugharimikia mwanamke yule abaki kwenye himaya, kwa sababu ana sifa za kuwa mke wake ama mchumba ama mtu ambaye ana ndoto naye. Kinachopelekea wanaume wengi pia tuendelee kuwa watumwa katika tendo la ndoa ni kuwa mbali na Mungu. Ukichukua wanaume 100 waliofanya matendo ya huruma kwa watu, ni wanaume 30 tu ambao walitoa kwa moyo ama 20. Waliosalia wote wametoa kwa sababu wanajionyesha kwa watu. Wametoa hizo hisani kwa sababu watu wengine watawasifia ama watu wengine watatamka neno fulani. Kwa hiyo ukichukua kundi la wanaume wengi ambao wanateswa na mahusiano sana, mahusiano yao hayasimamiwi na Mungu, isipokuwa tunaongozwa na tamaa za mwili. Hata tukijiingiza huko kwenye nyumba za ibada, wengi tunakwenda kinafiki, wengi tunakwenda tunatoa michango, tunafanyaje, tunajitoa ili tuonwe, si kwa sababu tunataka kufungamana na Mungu. Lakini pia wanaume wengi tunateswa na mahusiano na kwa sababu ya kupuuza vitu. Mara nyingi wanawake wamenyooka sana katika mambo yao, japo mara nyingi tunaona kama watu ambao wana vitu vingi vingi ambavyo havina maana, lakini mambo yao mara nyingi yamenyooka kwa sababu akili zao zina uwezo wa kubeba mambo mengi kwa wakati na yakaenda yamenyooka. Lakini sisi hatuna uwezo, akili yetu haina uwezo wa kubebelea mambo mengi sana. Kwa maana ukimbeba mwanamke fulani huku hapa, ukambeba mwanamke fulani kulia, ukambeba mwanamke fulani, utajikuta mmojawapo umeanza kumfuta kidogo kidogo, na mwisho wa siku unamuondoa kabisa kwenye system, kwa sababu hatuna uwezo wa kufanya hivyo. Wengi tumeendelea kuteswa na mahusiano kwa sababu ya kupuuza puuza. Lakini jambo jingine ambalo limepelekea wanaume wengi tuendelee kuteswa na mahusiano ama kuteswa na mapenzi ama kuteswa na ndoa Ni kwa sababu ya kuuza mamlaka. Wengi tumeuza mamlaka. Unataka kufanya kitu fulani, fanya tu. Umenunua gari ambalo ndani yake kuna mchango wa familia, lakini kimchepuko fulani kinamiliki funguo, kinakuomba gari, kinakwenda sehemu na nini na nini, mara linapigwa mtaroni, unakwenda kutengeneza, kesho tena kinakuja kinakuomba na nini. Maisha yanakwenda namna hiyo. Ni watu wa kupuuza puuza, yaani hatujui kusimamia vinavyopasa kusimamiwa, ya kujisimamia. Kama nilivyotangulia kusema kwamba hatuwezi kusema hapana kwa sababu tunahisi kama tutawakosea hawa ambao, pamoja na kwamba wengi tumeuza mamlaka, lakini jambo la mwisho ambalo ni la muhimu sana ni kwamba wanaume wengi tumefunua madhaifu. Wanawake wengi wanaowauliza wanaume kwamba kwa nini unateseka hivi katika mahusiano, si kwamba wanawake wale wana dhamira njema. Mara nyingi wanauliza hivyo ili wayafahamu madhaifu. Wengi ni kina Delila. Anataka kujua siri ya nguvu zako ziko wapi. Akishajua tu madhaifu yako kwamba mwanamke wa kwanza alikutenda kwa sababu gani, naye ataanza kupita humo humo, karibu asilimia 60 ama 70 anapita humo humo kwenye makovu ambamo ni rahisi kutengeneza majeraha mapya. Kwa hiyo sababu za msingi za kutoumizwa katika mahusiano, mwanaume usitake kufunua madhaifu yako, usitake kutoa siri zako kwamba mimi Samsoni, ukinifunga kwa kamba mbichi, unaweza ukaninyoa nywele. Huo ni udhaifu mkubwa. Unatakiwa kusimamia kile unachokisimamia, kwa sababu mahusiano yabaki kama mahusiano, lakini msimamo wako kama msimamo wako ubaki nao. Nimekuletea hizi tips ili ziweze kukujenga. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana. Jina langu ni Mwalimu Peter Maresa. Wakati unatafakari haya, uwe na siku njema. Asante na kwa heri.